Urusi imedai kuiteka mji muhimu wa ChasivYar katika mkoa wa Donetsk, mashariki mwa Ukraine, baada ya mapigano makali ya karibu miezi 18. Kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi, zaidi ya majengo 4200 yamechunguzwa na takriban wanajeshi 50 wa Ukraine wamekamatwa. ChasivYar, mji uliokuwa na wakazi takriban 12,000 kabla ya vita, sasa ni magofu baada ya mashambulizi ya angani na mizinga ya miaka miwili. Hata hivyo, jeshi la Ukraine limesema kuwa linashikilia ulinzi wa maeneo jirani na mji huo na halijathibitisha kupoteza mji wote. Endapo madai ya Urusi yatathibitishwa, ushindi huo utaipa Urusi udhibiti wa sehemu ya juu ya ardhi, hali inayoweza kuleta tishio kubwa kwa miji ya kiulinzi ya Ukraine katika Donetsk, ikiwemo Sloviansk, Kramatorsk na Kostiantynivka. Tangu kuchukua kwa Bakhmut mwaka jana, Urusi imekuwa ikijaribu kuvunja ngome ya Ukraine mashariki, huku wachambuzi wakikadiria maelfu ya majeruhi upande wa Urusi katika jitihada hizo. Wanajeshi wa Urusi wameanza kutumia vikundi vidogo vinavyotembea kwa miguu au kutumia pikipiki ili kukwepa mashambulizi ya drones za Ukraine. Katika mkoa wa Donetsk, mji wa Pokrovsk umezungukwa pande tatu huku majeshi ya Urusi yakiendelea kuelekea mpaka wa Donetsk na Dnipropetrovsk. Wakati huo huo, Urusi imevurumisha mashambulizi mengine ya makombora na drones dhidi ya jiji kuu la Kyiv, ambapo watu wanane wamethibitishwa kufariki, wakiwemo mama na mtoto wake wa miaka 6. Zaidi ya watu 50 wamejeruhiwa, ikiwemo watoto 9, idadi kubwa zaidi ya watoto kujeruhiwa kwa usiku mmoja. Mojawapo ya makombora iligonga moja kwa moja jengo la makazi katika wilaya moja nchini Ukraine, huku baadhi ya wakazi wakikosa mawasiliano na jamaa zao waliokuwa ndani ya jengo hilo. Mwanamke mmoja aliyeokolewa kutoka kifusini alikuwa amenaswa kwa zaidi ya saa 3. Volodymyr Zelensky alisema zaidi ya drones 300 na makombora 8 yalirushwa na Urusi, akieleza kuwa shambulio hilo lililenga kuzidi uwezo wa mifumo ya ulinzi ya anga ya Ukraine. ChasivYar ni hatua ya kimkakati kuelekea miji muhimu ya Ukraine mashariki, na Ukraine bado haijathibitisha kupoteza udhibiti wa mji huo. Urusi imeendelea kutumia mbinu mpya za vita kukwepa ulinzi wa anga wa Ukraine kama vile pikipiki na raia wa kawaida kubeba mzigo mkubwa wa kivita, hasa kutokana na mashambulizi ya makombora na drones.